Kucommunicate na mtu bila kufeki na akaeko kitu ambacho kiko moyoni mwako kwa sababu tu ulikuwa real. Kwa hiyo nakumbuka 2022 nimetoka US na wai ndege nyingine kwenda Kenya. Nikatoka hapo nani airport, tukapanda flight kwenda Kenya. Dakika 15 pilot akasema engine zimefeli.
Gardner Basha akiwa amekaa kwenye kiti hiki kilichokaa mimi, alikuwa anakaa hapa anamwambia George Bantu, hakikisha unacheza wimbo wa
Ndio. Seme nini?
Niseme Nini, na alikuwa na wimbo akiwa amekuja ofisini na akiwa akitoka hapa kwenda ofisi, yani akiwa huko mtaani. Umeona? Daktari, kwanza wewe kuandaa wimbo wa ibada wa namna hii, afu unaona umewafikia watu mpaka kwenye maeneo ya starehe na wanawimba wakiwa hata katika nyakati ambazo tayari wako vitu, yani wengine of course. Hiyo kwako ulikuwa unaichukuliaje? Kwa sababu tulizoea ni nyimbo za inspiration tu ndo zinaenda hivyo, lakini hadi nyimbo za kuabudu kabisa.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Cha kwanza kabisa unajua siwezi kusema nilipanga iwe hivyo, na nakumbuka nilikuwa na usema moyo wangu, na ukisoma Biblia inasema deep calls unto deep, yani unaweza kucommunicate na mtu bila kufeki na akaeko kitu ambacho kiko moyoni mwako kwa sababu tu ulikuwa real. Kwa hiyo nakumbuka 2022 nimetoka US na wai ndege nyingine kwenda Kenya. Nikatoka hapo nani airport, tukapanda flight kwenda Kenya. Dakika 15 pilot akasema engine zimefeli na tujiandae kucrash. Kwa hiyo nakumbuka kutokea panic kwenye ndege kule, na Mungu akaniambia wewe upasi kupanic kwa sababu wewe una kitu cha tofauti, simama na utangaze. Ni kweli pilot amesema, but tamka na wewe unachohisi. Kwa hiyo nikasimama nikasema hii imeshaanza kusheki, pilot ana navigate at least uende kwenye bahari. Kwa hiyo nikasema jamani, usiogope, Yesu tupo na Yesu mundani na we will have safe landing in Jesus name. So nika declare we will have safe landing in Jesus name. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kwenye hiyo chaos ndege ilifanikiwa, malaika wa Bwana tu waliichukua ile ndege wakaitua salama kwenye kiwanja cha Dar es Salaam.
Wow.
Na nikarudi nyumbani, nikaahirisha kabisa safari ya kwenda Kenya kwa sababu pia concert ilikuwa ni hiyo siku ya Jumapili, so nilikuwa ni sisi tena kuwahi. So wakati natafakari hizo scenario nikasema niseme nini? Yani what can I say after tragedy kama hii umenikomboa kwenye kitu kama hiki. So nikawa na gather up vitu vya kumshukuru Mungu. Lakini pia nikiwa na miaka 2 niliungua mwili mzima, ndio maana hadi leo naona makovu haya mwili mzima.
Oh, kweli bwana, naona bwana.
Hadi huku. Na niliposoma udaktari niligundua nimeungua 80% kwa sababu ukiassess makovu ni 80% na nilikuwa mtoto mdogo sana. Na nilipokuwa nafanya intern ya udaktari, watoto walioungua kama mimi walifia mikononi mwangu.
Yeah.
Hawakumake, wanakuja wanafurahi, wanacheka, lakini baadaye management inakuwa ngumu sana kwa sababu wanakuwa wameungua part kubwa ya miili yao. So hizo story mama wakati ananihadisia, mamangu ni nurse, ananihadisia story ilivyokuwa, na kipindi hicho ni miaka ya 88 iliyo mwaka 88. Mama ananiambia ilikuwa ngumu sana bila mkono wa Mungu kunisaidia kupona. Na anasema sehemu aliponienda watu ambao walikuwa wanatunza madawa walikuwa wanasema kwamba anapoteza dawa na kufa muda si mrefu. Lakini daktari mkuu akasema hata nikiondoka naomba mtoto apewe dawa. So nilivyokuwa nafikiria mambo yote hayo, nikatengeneza hiyo mashairi ya Niseme Nini. Na wakati ninaimba sasa nilikuwa naona hizo scenario zote, ndio maana hata kwenye wimbo nilisema uliniokoa na ndege uliniponya nikiwa mtoto. So nilikuwa na communicate my heart, nilikuwa si fake. Kwa hiyo kila mtu ambaye alikuwa anaona nimetunga wimbo alifikiri nimemuimbia yeye.
Yes.
So kila mtu ana connect kwa sababu anaona kama hiki kitu mbona jamaa anaongea moyo wangu nashindwa kuexpress, lakini wimbo unanisaidia kuexpress all that is within me. So namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Gardner na wengine wote ambao waliguswa na wimbo Niseme Nini, kwa sababu imewatengenezea platform nzuri ya kumshukuru Mungu wao.
Mm.
2018 ndo tulianza kufanya, ilikuwa tunaalikwa lakini hatukuwahi fanya live recording.
Okay.
So 2015, 2016, 17, nakumbuka 2015 Sam Sasali alinipaga hela fulani ya kufanya live recording ya wimbo unaitwa Sitakuacha, ambao hadi leo ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu Sasali, aliguswa na Mungu.
Mm. Oh. Mm. Yeah.
So tukarekodi hiyo wimbo, lakini kipindi hicho ndo tulianza sasa kutafuta hizi concert, tunataka kufanya sasa live.
Mm.
So mimi nikawa nawaza nifanye concert inaitwa Sitakuacha concert.
Mm.
Kuna jamaa mmoja nikaweka tu hashtag Sitakuacha concert, lakini jamaa mmoja kwenye Instagram, I like critics, akasema tatizo lenu nyie mnatumia majina ya vitu vinavyo trend ndio vinakuwa jina la kwa nini usimtafute Mungu akupe jina la ibada?
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa nini uite ibada yako ambao wimbo ukiisha utakuwa unaendelea kuitaje, yani concert yako utazihitaje wimbo ukisha phase out?
Yes.
Ile kitu ilinitafakarisha, nikaingia hata sikumjibu, nikaenda kumtafuta Mungu, sema Mungu umeniita kufanya nini na mimi nifanye nini?
Yes.
Akanipa jina, wewe fanya kitu kinaitwa ibada.
Okay.
So 2016 17 vitu vyangu nikawa na vitu tu ibada. 2018 nikaanzisha kitu kinaitwa ibada. Tuje kufanya ibada ambayo tulirekodi moyo wangu hauwezi kukusifu kweli.
Yes.
Kwa hiyo baadaye hiyo ibada ikawa viral. Mtu wakaacha kuita concert zao concert au matamasha ili kuleta uzito kwenye event, wakawa wanaita ibada.
Yes. Oh. Okay.
Nikasema sasa mbona kila mtu anasema ibada, nifanyeje?
Mm.
So Mungu akaniambia hapo katikati ya ibada weka grand, alafu mwishoni weka gathering.
Oh. Okay.
So ya kwako hiyo inaitwa Grand Ibada Gathering. So hapo ndipo ambapo Grand Ibada ilianzia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kutofautisha tu sasa, kwa sababu kila mtu sasa alikuwa anaita chochote kile kinacho event yote ya gospel ilikuwa na ibada, karibuni kwenye ibada, karibuni kwenye ibada.
Yes. Mm. Yeah.
So 2018 tukaanzisha, 2019 tukateka pick up na Grand Ibada. Na issue kama mbinguni ilianzia 2010 na 2020 ambapo Mungu alitupa tu idea kwamba bana, msimu mnaoingia mwezi kuendelea kuishi vizuri msipokuwa mnatamani kuprint heaven on earth.
Mm.
Yani lazima neno afanyike mwili na tuone utukufu wake mtaani.
Mm.
Na akaniambia ibada zipaswi kufungwa ndani ya four walls church.
Mm.
Kama kina Huruma wako kwenye marketplace huku, bado nyie mnawapendwa, mnampenda Yesu, lakini mpo kwenye marketplace, mnaweza kupromote kusudi la Mungu.
Mm. Mm.
Hiyo ndio kama mbinguni, kusababisha ufalme wa Mungu utoke kanisani uende mtaani.
Mm.
Ndio inspiration ya kama mbinguni.
Oh.
Hivi grand ibada kwa Kiswahili nini? Grand. To set.
Grand something big, nashindwa kusema ibada kubwa.
Yeah. May ibada kama
Yeah. It's something big.
Ibada kubwa.
kuu,
Yeah.
Ibada kuu.
something, ibada kuu.
Yeah.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Saidie. Tupe siri ya kwamba huku juu mnaponiona pia kuna changamoto kadhaa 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 kadhaa. Hebu tuambie hizo changamoto.
Kwa mtu yeyote mwenye fedha nyingi sana, changamoto yake sio kuwa na hizo fedha. Changamoto yake ni ku maintain hizo fedha, awe relevant. Kwa hiyo changamoto yangu ya kwanza, kama ningeweza kusema, kwa sababu inabidi niendelee kuwa relevant kwenye kizazi chochote kile, kuanzia mtoto ambaye ananitazama, lika ambalo sipo nalo saizi, na wazee ambako naelekea, lazima niwe na sauti.
Mm. Ndio.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo kila mtu ambaye anakuwa anapaswa kuifikiria kwamba lazima uwe relevant. Lakini focus yetu isiyo kuwa relevant, focus yetu tuangalie ni nani anatufanya kuwa relevant.
Mm.
Na hatari ni kwamba watu wakishainuliwaga wanaachaga zile rutini ambazo wamekuwa wakizifanya zimewasaidia kubaki hapo. Yeah, kwa sababu umeona mimi hadi saizi namtaja Sasali, na wataja hao watu tunaweza kuwa hatuonani nao, lakini bado napata audience ile ile ambayo nilikuwa Muhimbili namfuata Sasali, anafanya kampuni moja huko Ilala.
Mm. Yeah.
Plaza, mambo yanakuaje nini nani, ananipiga pindi. Prosper Makitalima rafiki yangu, kila mwanzo wa mwaka ninakutana naye sometimes anaanza kunipiga nondo.
Mm.
Namwambia brother, naomba hata uje kusema kwenye mahakama. Akasema mimi nimeitwa kwa one to one, siwezagi kusimama mbele za watu.
Mm. Mm.
So Usiache vile vitu ambavyo umekuwa ukivifanya. Na ukisoma Zaburi ya 91 mstari wa 14 brother, utagundua kwamba hatupangi kuwa juu. Unajikuta huko juu kwa kufanya vitu hivi. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, cha kwanza nitamuokoa, alafu nitamweka juu kwa sababu amenijua jina langu. So matokeo ya kumjua Mungu unajipata huko juu bila wewe kutaka. So ili uendelee kubaki juu, unaendelea kupaswa kukaa chini. Brother, walio juu ndio wanaogopaga kuanguka. Lakini walio chini kama anaanguka kwenda
Walioko chini. Yes, daktari, naona umeamua kukaa chini kabisa. Ukiwa chini huna pa kuanguka kwenda chini.
kwa kuangukia.
Yeah.
Ila ukiwa juu una
Ukiwa juu unaogopa kuanguka always. Lakini ukiwa chini hauna pa kuangukia, uko tayari chini.
Yeah. Yeah.
So mimi nawashauri watu wasichukue ushabiki kwamba wako juu kweli. Watumie juu kumuinua Mungu, lakini waendelee kubaki sehemu ambapo Mungu anapaswa kuwaona wapo. Sijui kama nimeweza kucommunicate, but
Yes, ume communicate mpaka kwa illustration kabisa.
Yeah.
Ume communicate vizuri.
yeah, kabisa.